Michezo LeBron James, mcheza kikapu kutoka timu ya Los Angeles Lakers. LeBron James, huyu anaitwa LeBron Raymone James, ametajwa kuwa miongoni mwa mchezaji kikapu ambaye ana uwezo mkubwa zaidi mpaka hivi sasa, kiasi kwamba amefananishwa na mkongwe Michael Jordan. Sasa siku za hivi karibuni amezua gumzo mtandaoni baada ya picha zilizosambaa zikimuonyesha mguu wake ambao kila mmoja ameutafsiri kwa upande wake. Unaambiwa mguu wake ulikuwa na vidole ambavyo vimepishana. Hivi ushawahi kukutana na vidole ambavyo havijakaa kwenye mpangilio uliokuwa kawaida, kwamba kuna kidole gumba, kidole kinachofuata, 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 ili kukamilisha ile alama ama kukamilisha idadi ya vidole vitano. Sasa ukiangalia vidole vya mwamba hapa utaona hivi vidole vimekaaje? Wengi wakisema kwamba kwa pesa alizonazo mwamba sio shida yeye kuweza kubadilisha kwamba hata afanye operation vidole vikae sawa, lakini yeye vidole vyake hivyo vimeweza kuzua mjadala mitandaoni. Kama ambavyo unaelewa kwamba ukishakuwa maarufu na watu wanakuwa wanakufuatilia kwenye kila kitu ambacho unakuwa unakifanya. Sasa kwa upande wa LeBron, yeye miguu yake imezua gumzo, vidole vyake mguuni vimezua gumzo, watu kuanza kujadili kwamba hii miguu namna gani tena, huyo mwanetu imekuwaje? Na wengine wakisema kwamba utajiri wake, uwezekano wa kufanya surgery ulikuwepo, lakini yeye amechagua kufanya hivyo. Sasa comment za watu hapa, maneno ya wajumbe wao wamesema kwamba kwani hawajaona vidole vingine mpaka wanamzingatia hivyo. Mwingine akasema nilijua kisiki. Huyu mwingine anasema kwamba kwa nini amkosoe Mungu kwa kama ampi shida wabongo bana? Yani kwamba kwa nini amkosoe Mungu kwa uumbaji wake? Yeye ameridhika na mpangilio wa vidole vyake, sio shida binadamu bana. Yani mguu wa mtu mnaanza kuujadili, hebu tafuteni vitu vya kuongelea bana. Yeye ameamua waambie hivyo wale watu ambao walikuwa wanajadiliana na mpangilio wa vidole vya LeBron James. Huyu mwingine akasema mnashangaa huo mguu, hebu njoeni muone mguu wangu huku, huo mguu hamna kitu kabisa, mguu wangu ndo mtashangaa. Huyu mwingine anasema bora huo, huku kwetu kuna miguu vidole unaweza kusema ni tangawizi. Huyo acha tu abaki na vidole vyake. Mwingine akasema hivi vidole mbona kama vinataka kuelekea kukatika hivi. Hayo ni maneno ya watu kuhusiana na muonekano wa vidole vya mcheza kikapu huyu nguli kabisa ambaye ni nyota mkubwa anayefahamika kama LeBron James kutoka katika klabu ya LA Lakers ya nchini Marekani. Yeah.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.